Pia nawashukuru waandishi wa habari kwa support yenu. Naona mmekuja mpaka kanisani. Nawashukuru sana. Na huyu ndo mke wangu kama mnavyoniona. Sasa hivi tunatafuta ukoo wa watoto warefu tu.
Kwanza hongera sana. Na wakati mama yako ametambulishwa pale madhabahuni kuja kukumbatia, alikuwa akilia na wewe ulikuwa unatoa machozi. Hisia ile unaweza kutupa experience yake?
Ni sana, lakini mama tumetoka mbali sana mama, naye ametusaidia katika hali ngumu sana, kwa hiyo ndio maana nimekumbuka mbali, ndio maana nikamwaga machozi.
Bana, hongera bana. Hatimaye baada ya kuhangaika sana umekuwa wao safi kabisa bana.
Asante sana.
Bana, zile harakati za Kariakoo kutembea kwa miguu faida yake ni Mungu awabariki sana.
Pamoja sana. Naam. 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 Asante sana. Na wewe Mungu akubariki sana.
Nimekuja na nguo yangu hii kwa ajili ya wewe ndugu yangu.
Ndio.
Tuko pamoja sana.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Baadaye tunaenda kula ubwabwa eh?
Pamoja kwa ajili ya ibada hii nzuri ya ndoa. Hebu mpigie Yesu makofi kwamba tukio hili limefanyika kwa utukufu wa Mungu.
Yes, ni kutokea katika kanisa la Mchungaji Emmanuel Masanja.
Yes, nafikiri shemasi kiongozi atakapokuja atamkaribisha mtu wa kualika ukumbini na ni wapi.
Kama unavyoona tayari ni kikosi ndugu jamaa na marafiki kwa hapa kwa ajili ya tukio kubwa hili la harusi. Ni mchekeshaji ambaye mara nyingi amekuwa akigusa mioyo ya Watanzania wengi, lakini siku leo ameamua kumwangukia Kristo Yesu Mwokozi akiwa anafunga ndoa.
Mimi nimepewa kazi ya kuomba. Hebu tumshukuru Mungu pamoja kwa ajili ya ibada hii. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu.
Hiyo ni ibada ikiendelea na maombi makubwa matakatifu yakiendelea kufanyika. Rani Hilari, Bongo5 TV.
Tunakushukuru Mungu ambaye ulianzisha madhabahu hii ya Feel Free Church. Hatimaye ndugu yetu Jacob leo ameweza kupata mke kwenye madhabahu hii. Asante kwa wote ambao wamekanyaga kwenye madhabahu hii. Kama hawana neema ya wokovu, Bwana, mbegu hii ya wokovu iendelee kupiga kelele ndani yao. Mungu, asante kwa yeyote aliyekanyaga kwenye ndoa hii. Asante kwa sababu wako wengi wamekuja, inawezekana ndoa zao zina madhaifu, Bwana kazigange. Inawezekana kuna mahusiano ambayo hayako sawa sawa. Kanyaga kwenye ndoa hii, kayatengeneze katika jina la Yesu. Tunafunika hatua zote zitakazoendelea kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Hatutaki kusikia taarifa yoyote mbaya katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunakushukuru tunapotoka mahali hapa, utufunike katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi wakati shemasi kiongozi anakuja.
Amen. Asante, asante. Basi kwa niaba ya wanakamati wanaokaribisha katika sherehe jioni ya leo ambayo itafanyika pale maeneo ya Kinyerezi katika ukumbi unaitwa Barakuda. Nilikuwa naomba kanisa lazima tusimame wakati bishop wetu anatoka, na baada ya bishop kutoka, basi praise team tawaruhusu mtupigie sebene nzuri wakati maharusi wetu wanatoka. Tuje nyuma ya maharusi wetu kuwasindikiza namna hiyo.
Yes, ni Mchungaji Masanja akiwa